Ni pale ambapo katika ibara ya 126 ambako waziri anasema kupiga marufuku ufungaji wa biashara kwa sababu zozote zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiweka ibara ya namna hiyo unaweza kuleta mkanganyiko mkubwa. Moja, kwanza mambo haya ni ya kisheria, yanafanyika kisheria. Lakini la pili, kuna mambo ambayo inalazimika biashara ifungwe. Kwa mfano, unakuta kiwanda, unakuta mgodi, unatiririsha sumu kwenye makazi ya watu, unatiririsha sumu kwenye vyanzo vya maji. Hizi mamlaka za usimamizi zifanye nini? NEMC wafanye nini katika mazingira ya namna hiyo kama sio kufunga, ili kuhakikisha kwamba wana rescue maisha ya watu? Lakini unakuta mtu anafanya biashara, hana leseni, hana kibali chochote, anauza bidhaa bandia, anauza bidhaa feki, unamfanya nini? Kwa hiyo tukiweka vifungu kama hivyo vinaleta mkanganyiko kwa wasimamizi wa sheria ambao tumetunga sheria sisi wenyewe na kuwaagiza katika maeneo hayo wafanye nini. Kwa hiyo ibara za namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha ziondolewe au waziri azitolee ufafanuzi. Na mamlaka hizi zinazohusika na hizi kazi tujue kwamba zinafanya pia kazi nzuri sana ya ulinzi wa biashara. Kwa hiyo tusizikatishe tamaa kwa kuweka mistari mikubwa hivi kwenye hotuba ya serikali. Na kwa sababu ya muda siwezi kuendelea kuzimention, lakini nadhani zinafanya kazi nzuri na zinahitaji kupongezwa. Lakini pale ambako mtumishi anaonekana ameviolate sheria za nchi ashughulikiwe. Na mimi ningetamani waziri watu wa namna hiyo atuambie tu amewachukulia hatua wangapi, lakini sio kuzituhumu hizi taasisi za usimamizi na udhibiti ambazo zinafanya kazi nzuri sana hapa.